Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana ndugu zangu watazamaji katika chaneli yetu ya Sana TV, katika kipindi chetu cha sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi cha mfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi chetu cha historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliongelea kuzaliwa kwake, tukaongelea maisha yake ya udogoni, tukaongelea safari zake mbili aliyokwenda Sham, Mashariki ya Kati, tukaongelea pia kumuoa Bibi Khadija radhiallahu anha katika harusi yake ya yeye na Bibi Khadija katika miaka 25 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio sasa anamuoa Bibi Khadija, akawa sasa ndio mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaongelea katika umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 35. Hii sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuwa tutaongelea katika marahil na stage na ngazi za miaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila muda Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo gani na tukio gani lilikuwa linatokea. Tukio lililotokea katika umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 35, na ndio umri ambao aliomzaa Bibi Fatima, Sayyidat Fatima az-Zahra. Hapo ndio alipozaliwa katika umri wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 35. Kufika kwa umri wa miaka 35 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makureish waliivunja Al-Kaaba kwa ajili ya tajdid kwa ajili ya kuijenga upya. Al-Kaaba kwa maarufu kuwa imejengwa zaidi ya mara 10. Wa kwanza kuijenga Al-Kaaba ni malaika, ikaja watu wa Jurhum, wajomba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao waliolewa binti yao na Sayyidina Ismail, pia walijenga Al-Kaaba, na baadaye ikajengwa Al-Kaaba tena na Sayyidina Ibrahim. Kwa hiyo Al-Kaaba imejengwa mara nyingi, lakini pia Al-Kaaba ilikuja kujengwa katika mikono ya Makureish mwaka 35 umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa na miaka 35, waliivunja Al-Kaaba kwa ajili ya kuijenga upya. Wakasaidiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuijenga Al-Kaaba. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ikawa anabeba mawe kwa ajili ya kwenda kuweka katika Al-Kaaba, nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuijenga. Na wameijenga Al-Kaaba kwa pesa zao za halali. Leo la kushangaa, ndugu yangu Muislamu, utakuta watu wanajenga misikiti ya Allah na nyumba za Allah kwa pesa za haram. Lakini hawa Makureish wakati wa ujahilia, hawa wanamshiriki Allah Subhanahu wa Ta'ala, masanamu yamejaa Makka na wanamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanajenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pesa za halali. Hata ukiangalia Al-Kaaba yenyewe pembeni ya Al-Kaaba kuna Hijr Ismail. Hijr Ismail ni ile nusu daira, nusu ya mduara ule ambao unaokuta ukuta uko nusu, ile yote ni Al-Kaaba. Makureish pesa zao na mali yao ilivyofikia kuwa ya halali imekwisha na bado Al-Kaaba haijaisha, wakasema bas, hapa ndio tutaijenga Al-Kaaba hivi ilivyo na hivyo mnavyoiona sasa hivi ilivyo, huku kulikobaki tukaweke kama vile ni mpaka na watu waone kuwa ni Al-Kaaba. Ndio maana huruhusiwi kutufu ndani ya ile sehemu. Kwa hiyo angalia, kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ujahili waliokuwa nao na ukafiri waliokuwa nao, lakini bado wamemwogopa kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa pesa za haramu. Kwa hiyo wakashirikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuijenga Al-Kaaba mpaka mwisho. Ilipofikia sasa wanataka kuweka Hajar al-Aswad, kurudisha pahala pake, pale ndio walikhtalifiana Makureish. Na Makureish walikuwa na makabila kama 40 katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kabila linataka liwe na heshima ya juu, lipewe ihtiram na liheshimiwe. Kila kabila linataka lishike uongozi. Kwa hiyo ikawa sasa ni kugombana na kuvutana, kabila gani lishike jiwe lirudishe pahala pake. Na pale ndio sasa ilifikia hitamu ya watu kupigana na watu kuuana, mpaka ikafikia wakati ule ikiwa sasa tunataka watu wapigane, wanaleta chombo kilichojaa damu, wanaingiza mikono yao ndani, wanaapia na kila mmoja kuwa sasa vita na tunapigana. Ilifikia hapo kuwa kwa vile hakuna suluhu ya nani kabila lipi liweke jiwe lirudishe pahala pake, basi sasa tupigane vita, atakayoshinda ndio lichukuliwe lile jiwe waweke pahala pake. Lakini mwisho ikatoka hukumu, Wakasema basi tuhukumu wa kwanza atakaoingia katika msikiti huu wa Makka. Na wakati ule Makkatul Mukarrama ilikuwa ni Al-Kaaba, na pembezoni nyumba zimezunguka za Makureish na wale Waarabu, na zile nyumba zina vichochoro. Sasa vile vichochoro vikawa ndo kama milango ya kuingilia katika Al-Kaaba. Kwa hiyo akasema wa kwanza kuingia katika mlango huu ndio awe hakim bainana, atuhukumu. Kwa muda mfupi wanamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia, hali ya kuwa kijana mdogo ana miaka 35. Anaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa vile washaika ahadi kuwa wa kwanza atakaoingia mlangoni, mara bakhti Allah anamuingiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati ule hajapewa unabii, unabii amekuja kupewa na miaka 40. Kwa hiyo anaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walivyomuona tu wakasema hadha Muhammad, hadha amin. Pale pale wakasema radhina, tumekubali huyu Muhammad, basi huyu ni mwaminifu. Ndio siku ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa jina la Amin. Kumbukeni tuliongelea darsa zilizopita kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Kabla hajapewa utume na unabii, Makureish na makabila wa Arabu wote walikuwa wanamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata amana zao, mali zao wanahifadhi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanajua hazitopotea, zitakuwa salama. Baada ya kuleta unabii na kuambia mimi ni mtume, na akaileta Qur'an na Allah akamshushia Qur'an akawa anasomea, wakaanza kumpinga, lakini toka udogo wake walikuwa wanamkubali, wanamuita Sadiqul Amin. Hili jina la uaminifu amepewa hapa. Anaingia tu wakasema hadha Muhammad, hadha amin, radhina. Huyu Muhammad, huyu mwaminifu, tumeridhika. Manake aje hatuhukumu. Sasa fikiria ndugu yangu Muislamu, hukumu gani utakayoileta mbele ya masanadid al-Quraish? Makureish watu wazima wakubwa, Makureish katika makabila na wenye kuwa na wengine wana hikma zao, lakini anakuja kijana mdogo anaohukumu jambo ambalo dogo kabisa, wao wenyewe wanashangaa kijana huyu na upeo wa ilmu alompa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sala salam amefika pale, anauliza kulikoni, wanaambiwa bwana, hapa tumefikia tayari tushajenga, sasa hili jiwe hatujui nani atauliweka katika Alkaaba. Hukumu wewe Muhammad. Wanamuita Muhammad, hawajamjua bado ni nabii au mtume. Tuhukumu wewe Muhammad, utatutuambia sisi tutafanya. Kijana ana miaka 35. Hebu ichukue age na umri wa miaka 35, alafu uweke katika watu wa miaka 70 na 80 na 90, vipi usawa wake utavyokuwa? Lakini wote wamekaa chini wanamwambia Mtume sala sallam, ewe Muhammad, tuhukumu sisi, utachosema sisi tumeridhika. Mtume sala sallam pale pale Allah alimpa ilmu ya hali ya juu, akampa hikma ya hali ya juu, akatoa kitambaa chake kitukufu akakitandaza chini, akalichukua jiwe Hajar al-Aswad kwa mkono wake sharifu, akauweka jiwe lile, akaliweka juu ya kitambaa. Kisha akawaambia makabila yote yaliokuwepo, kila kabila litoe mtu mmoja. Kwa hiyo makabila yote yaliokuwepo pale Maka likatoa mtu mmoja kijana kama mwakilishi, na kila mtu mmoja kijana ashike pembezoni mwa kitambaa kile. Mtume sala sallam alivyomaliza zoezi lile, akawaambia kila mmoja anyanyue kitambaa kile. Wakati wamenyanyua na lile jiwe likanyanyuka kwenye kitambaa, ikawa makabila yote wameshika kile kitambaa. Angalia hikma aliyoitumia Mtume sala sallam kuhukumu sehemu ambayo duniani haikuwahi kutokea, na kahukumu jambo ambalo asingefanya hivi Mtume sala sallam yangetokea matatizo makubwa katika makabila. Lakini angalia hikma aliyoitumia na hukumu aliyoitumia. Wakanyanyua mpaka karibu ya Alkaaba. Walivyofika karibu ya Alkaaba, pembeni ya Multazim, baina mlango na jiwe, Mtume sala sallam akalinyanyua jiwe kwa mkono wake akaliweka katika sehemu ya Alkaaba. Ikawa aloweka jiwe asli ukitizama ni Mtume Muhammad sala sallam, lakini kwa vile wao walishafika katika hitamu ya kuuana na kupigana, wameshindwa kukidhi tatizo hili na kulitatua. Mtume sala sallam akalitatua kwa usahala, ikawa aloliweka jiwe lile katika Alkaaba ni Mtume Muhammad sala sallam kwa mkono wake sharif. Ikawa sasa wote wameridhika, wakaona kila mmoja anajisifu kuwa mimi nimenyanyua kitambaa na mimi nimeweka jiwe lile katika Alkaaba.
Huku ni kuonesha upeo wa ilmu aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam toka udogo wake, na vipi walikuwa wanamkubali hawa Makureish Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallam. Tumeomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas katika kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na atupe upeo wa kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe manfaa na faida katika sira hii na darsa hizi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.